Kwenye National Angle pia leo tumepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya wasanii wakubwa, ni mwite hapa pia Billnass Bill Nenga, na leo of course ametusanua mchongo mzima. Unajua kuna kaukimya kamekuja baada ya kutoa nyimbo yake ambayo inaitwa Tatizo. Sasa kumekuwa na ukimya na watu wanatamani kujua, lakini Tatizo kama Tatizo watu walipokea wakaelewa kwamba ni ngoma ambayo ni nzuri. Na kwenye Tatizo kitu ambacho tulikiona ni kwamba kama ambavyo Wema Sepetu aliwekwa kwenye tasnia na marehemu of course Kanumba, Jennifer tumemwona anawekwa kwenye tasnia ya kuwa video vixen.
Yes.
Yupo kwenye tasnia ya uigizaji, lakini kupitia nyimbo ya Tatizo ya kwake Billnass Bill Nenga ni kwamba tumemwona Jennifer kuwa kumbe ni video vixen, kwa sababu ndio single yake ya kwanza.
Ameishi mle ndani kule.
Ameishi mle ndani. Of course kupitia The Storm kimbunga cha Alasiri tumepata nafasi ya kuzungumza na Billnass na ametuambia hivi kuhusu nyimbo yake ya Tatizo,
Namshukuru Mungu, Tatizo ni moja kati ya ngoma kubwa ambayo ukimwambia mtu yote bwana kuna wimbo unaitwa Tatizo, anajua kuna huu wimbo wa Billnass. Ni moja kati ya nyimbo zangu ambazo pia imenipa shows nyingi, nimeingia kwenye shows nyingi, lakini imenitengenezea mashabiki wapya. Kuna fan base ambayo nimeipata kutokana na wimbo ambao unaitwa Tatizo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia Tatizo kuna vitu vingi nimepata. Hakukuwa na ugumu kwa sababu ilikuwa na flow tu kutoka kichwani napata hiyo. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu. Unajua sometimes kitu ni mood na nini, so nilikuwa katika mood nzuri pia, nilikuwa na hiyo vibe ya kufanya.
kwamba anamshukuru Mungu, Tatizo ni nyimbo ambayo of course sasa hivi iko vizuri mtaani, lakini pia inafanya pia poa mtandaoni, na anajaribu kuwaza kwa sauti kwamba anaiogopa. Unajua kuna wasanii wanatoa ngoma afu wanaogopa.
Unaiogopa ngoma yako mwenyewe.
Unaiogopa, yaani unatoa ngoma lakini unaanza kujiwaza kwamba la, hivi nitatoa kweli ngoma ije ikae kwenye huu upepo?
Eh? Actually kabla hujatoa wimbo unajua kuna ile unakuwa na kahofu fulani hivi, dai hivi wataipokeaje hii? Afu mbaya zaidi sasa udondoshe ngoma ambayo siku hiyo Mheshimiwa Simba naye anadondosha ngoma. Braza braza.
Mambo yanakuwa sio mambo.
Utakimbia tasnia, utaikimbia.
Tumepiga story leo kupitia The Storm kimbunga cha Alasiri kwenye National Angle na Hamisi BSS, moja kati ya wasanii pia ambao tuliona akifanya poa katika mashindano ya BSS na ikawa ndio icon kwa sababu hadi sasa hivi anajiita Hamisi BSS. So Bongo Star.
Bongo Star Search.
Sasa leo Hamisi amezungumza na kuongelea mchongo mzima wa kwamba imekaa vipi, kwamba kulinga inakuwa vipi, wasanii wanaonekana kwamba design hii wanalinga. Kupitia The Storm kimbunga cha Alasiri, Hamisi tuambie.
Swala la kulinga kwa wasanii, unajua kila mtu na vile alivyolelewa na kila mtu vile alivyokuwa na mazingira yake na kila mtu vile alivyo. Unajua kuna mtu mwingine ndivyo alivyo, lakini wewe unaweza kumchukulia kama analinga, kumbe ndivyo yeye alivyo. Siwezi kusema kwamba kuna wasanii wanalinga, labda mimi siwafahamu na sijaiona, lakini wasanii mara nyingi sio watu wa kulinga. Wasanii ni watu ambao wanaishi sawa sana na jamii inayowazunguka, kwa sababu wasanii wote tunategemea kwamba shabiki yetu ni yule mtu aliyekuwa mtaani, shabiki yetu ni yule mtu ambaye alikuwa YouTube, alikuwa Instagram na social networks zote. Hatuwezi kumlingia shabiki yetu. Unajua kulinga huenda ni hulka ya mtu au kulinga pia ni vile tu mtu alivyo, na kama tunavyofahamu binadamu sio kila siku tutaamka tuko sawa. Huenda siku mtu kaamka vibaya utahisi analinga, kumbe tu kaamka vibaya na mambo yake.
Kuna muda mtu anaamka ndivyo sivyo.
Vibaya. Actually unajua Elton D Jackson bwana, kuna ile mtu anaweza kaa haringi. Yaani yeye anafuata mambo yake tu lakini anaonekana anaringa.
Anaonekana anaringa.
Sijui kama unajua hiyo kitu. Yaani mtu yuko busy, hanaga muda na watu, yeye muda mwingi ana mambo yake, anatafuta salari.
Okay. Oh yeah.
Wengine wanaona ah, mshikaji mbona anavimba sana, wewe anaringa.
Oh yeah.
Haringi jamani, anatafuta ugali.
Eh bana, Hamisi BSS sasa hivi anatamba na kibao kinachoitwa Homa. So mambo ni matamu sana. By the way, ilikuwa ni National Angle, mimi naitwa Ellison D Jackson, big shout kwa wewe ambao unazidi kuisikiza hii hapa 87.5. Of course dakika ni 120 na sasa hivi tumepunguza kadhaa. Sasa hivi ni dakika 29 toka ilipo timu pale 9 hivi. Kwa hiyo tuna dakika 31 kuweza kumaliza mchongo mzima wa The Storm kimbunga cha Alasiri.
Kimbunga cha alasiri.
Yeah man, mimi naitwa Ellison D Jackson, hilo ndilo jina langu. Nikukumbushe tu kwamba pale mjini Instagram ukiingia chukua time lako itafute Kili FM TZ, afanya kufollow. Kisha ukiingia YouTube bana na hiyo simu yako ya smartphone, unajua kuna smartphone na screen touch yote ile pale ambapo nayo, kama ina ni Android au ni iOS, ingia YouTube tafuta Kili FM TV, fanya kubonyeza neno subscribe, like, pia share kwa jamaa zako na ndugu zako ili uwe ni mwanafamilia wa hii hapa Kili FM. Lakini pia Facebook tuna official page, ingia tafuta Radio Kili FM 87.5. Asante and I'm out.